Imeanza. Tuliwaacha watu wapige pige kelele, wazunguke zunguke. Sasa wamemaliza, mwanaume anaingia kazini. Tunakwenda kuanza hamasa siku ya kesho Jumanne hapo Kariakoo. Kariakoo itakuwa ni ya kwetu sisi, kijani na njano, siku ya kesho. Na tumewaambia sisi tunapoanzaga hizi hamasa huwa tuna tabia ya kuzima hamasa za timu zingine. Kwa kama hawakufanya vizuri, manake hiyo ndio imeisha. Hamasa inabaki kuwa ya kwetu kuanzia hiyo kesho mpaka siku ya Alhamisi. Wao utawaachia wafanye hamasa Ijumaa.
Ijumaa si ndo mechi.
Sasa hii mimi hainihusu, lakini ndio siku ambayo sisi tutapumzika kufanya hamasa. Ila wakijifanya wanataka kubeto kwenye hamasa, watajikuta wanapoteza focus ya mechi.
Wanasema mnapita kwenye njia zake.
Hamna njia wao, yeye hana njia yoyote. Yeye hajawahi kuwa mchonga njia na hajawahi kuwa na njia.
Si spika cha kwake.
Sisi hatutumii speaker. Sisi tunakwenda door to door. Mlango kwa mlango. Umeelewa? Nilikwambia chaka mchaka. Hatufuati sio kispika nini uwezo ukakiona. Sisi hatuhitaji speaker kuambia watu. Si umeelewa? Yanga yenyewe inaongea. Kwa nini mpaka nitumie megaphone kispika cha nini mimi? Yanga yenyewe mtu akiniona mimi tu anajua ubora wa Yanga ule pale.
Kiingilio bure, hamasa za nini?
Okay, umeniuliza swali zuri sana. Na hiyo ndo sehemu ambayo nilikuwa nategemea nitaulizwa. Iko hivi, watu wengi hawajui maana ya hamasa. Watu wengi hawajui maana ya hamasa. Hamasa sio kutafuta viingilio. Hamasa sio kutafuta viingilio. Tunafanya hamasa kwa ajili ya kueneza elimu kuhusiana na mechi hiyo. Ubora uko wapi wa Yanga? Anakwenda kushinda vipi? Sawa sawa, eh? Alafu Watanzania sasa wapigiane simu wenyewe kwa wenyewe, wapeane hizi taarifa ziwafikie watu wengi ili kusiwe na hofu ya aina yoyote.
Kuna watu kwenye hamasa ndo wanapouza tiketi kwa ajili ya kuambia watu waje uwanjani.
Wao kama wanafanya hivyo, wao focus yao ipo kwenye kuvuna fedha. Sisi focus yetu ipo kwenye kufuzu. Unaelewa huo tofauti? Wewe umefocus viingilio ili upate fedha, sawa. Sisi kwa mechi hii, na kwa sababu tuna uhakika tutavuka, viingilio tutavipata tu kwenye nusu. Hii robo tunahitaji tufuzu. Si umeelewa? Hao wengine hawana uhakika kama watafuzu, kwao wanachukua hela zao kabisa. Si umeelewa? Kwa wao watafanya hamasa za viingilio ili watu waende, kwa sababu wanataka kuvuna viingilio. Sisi tunafanya hamasa za elimu. Ni namna gani Mamelodi anakwenda kufa siku hiyo, na tunakwenda kuwafundisha Waafrika jinsi ya kumfunga Mamelodi Sundowns, tunakwenda kuifundisha Afrika jinsi ya kutumia uwanja wa nyumbani ambao wengi hawajui.
Jimmy Kindoki, lakini Mamelodi ameposti huko ameandika Kiswahili, wanawatakia wiki njema.
Sawa, kama basi washaingia kwenye mfumo. Kama wameandika Kiswahili washaingia kwenye mfumo. Ndio mfumo wetu huo. Huo ndio mfumo wetu namba moja, kwamba lazima na hii tumewaharibu sisi kisaikolojia. Mechi hii inacheza zaidi kisaikolojia. Saikolojia ndio inaamua hii mechi. Unajua hilo? Yaani unaweza kawa bora lakini ukaamka vibaya psychological ukashindwa kuicheza hii mechi. Sasa sisi tunacheza saikolojia zetu, wachezaji wetu jinsi tulivyoandaa, tushawavuruga Mamelodi Sundowns. Kama wameanza kuongea Kiswahili, kesho ataanza kuongea Kimakonde.
Wachambuzi na waandishi wa habari wanawalaumu uongozi wa Yanga kama hawajatenda haki kuweka kiingilio bure, mechi kubwa, mechi ya kihistoria imewekwa bure. Hii una comment gani?
Wachambuzi wangekuwa kweli wana uchungu na viingilio, wangeanza wao kulipa pale Benjamin Mkapa. Wao wenyewe wanaingia bure. Nani mchambuzi, mwandishi gani analipa pale? Wote mnaingia bure.
Sheria mwandishi alipie.
Sikiliza. Sasa kama wewe ulipii, hebu siku wewe uingie pale ulipie, alafu uone hayo maumivu. Nyakati kama hizi mwandishi kumwambia alipe ni ugomvi. Yaani sisi tungetangaza au kafu ikisema mechi hii waandishi walipe, mngeandamana. Yanga Afrika kwa kupitia rais ambaye amechaguliwa na wanayanga leo ameamua kuwapunguzia sawa uchungu kidogo, kasema kuna sikukuu ya Pasaka, kuna sikukuu ya Idi, lakini vile vile mechi ni usiku, watu mtashindwa, mtachelewa kutoka uwanjani, lazima muwe na fedha ya kurudi majumbani. Na nyakati hizo za saa 5 saa 6 daladala nyingi zimekata. Basi hela mlioiandaa kufanya kiingilio itumieni kwenye nauli. Huyo mtu ana ubaya, hela si ya kwake. Wewe unaumia vipi? Hebu nyinyi anzeni kulipa nyinyi kwanza. Siku wewe njoo pale kistaff kabisa, toa hela yako tuone.
Jimmy Kindoki.
Kama nyinyi mnaingia bure, msionee wivu ambao na wao wataingia bure.
Tano.
Hakuna, hii sasa itakuwa ni roho mbaya.
Waacheni watu wamepata fursa waingie free kwenye mzunguko, mechi ijayo watalipa viingilio hivyo hivyo.
Jimmy Kindoki, tumeona wamefanya hivyo TP Mazembe katika uwanja wao Lubumbashi pale Kongo. Waliweka kiingilio bure na hatimaye wakapata ushindi mbele ya Mamelodi Sundowns. Hii inaweza ikawa ni siri ya mafanikio kwenu.
Sisi kwenye mechi hii kuna watu washawahi kufika robo wengi tu. Kuna watu washawahi kufika robo hii tuliokuwepo sisi mara nyingi, lakini walishindwa kufika nusu kwa sababu miaka yote wamekuwa wakitumia njia zile zile. Na research inasema ukishafanya tafiti ukaenda kugundua jambo, lakini zile tafiti zikakuletea taarifa ambazo sizo au errors, utakaporudia tena kufanya tafiti usipite njia zile. Hiyo ndio ukifuata wasomi wa science watakwambia njia za kufanya research. Kwa sisi ukiwaangalia wameenda wameenda, lakini hawavuki, hawavuki. Sisi tuna password zetu, sisi tuna njia zetu za kupita kuelekea nusu finali. Kwa hiyo mkiona tumeweka mzunguko bure, msituulize. Njooni mtuulize baada ya mechi kuisha, ndo mtatuelewa. Saa hizi hamwezi kuelewa. Mechi hii sisi tunahitaji zaidi mashabiki kuliko fedha.
Jimmy, tumeona Maxi Day ikafana, tukaiona Aziz Ki Day kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 Yanga aliingia kwenye group stage, ilikuwa ni Aziz Ki Day. Tukaona GSM Day, ikaja Pacome kitaalamu zaidi, watu mkapaka bleach. Mmekuja Mudathir Yahya Muda Day, watu wanasema muda mmempa mechi ngumu sana, huenda kama ndio mnaenda kuitia nuksi kwenye ubora aliokuwa nao kwenye kipindi hiki.
Kwanza nikwambie, Yanga anapokuwa nyumbani hajawahi kuwa na mechi ngumu. Tunapokuwa nyumbani kwenye hatua kama hizi hatujawahi kuwa na mechi ngumu. Tulicheza na Marumo Gallants, tulimalizia hapa, tulianzia hapa, tukaenda kumalizia kule, lakini mechi kiuhalisia tuliimaliza hapa. Tunapompa muda kwanza tunamuencourage akaongeze kile ambacho anacho au zaidi, lakini vile vile ni mechi ambayo sisi tuna communicate na wachezaji mapema. Wachezaji wenyewe wameridhia, wachezaji wenyewe wanaitaka hii mechi kuliko ambavyo wewe unavyozungumza hapa. Sasa unasemaje ni mechi ngumu? Wewe uchezi. Wanaocheza nakwambia ndio mechi tulikuwa tunaitaka. Hebu tumpe nafasi muda apige simu siku hiyo. Tumpe hiyo heshima.
Ukipita mitaani kwenye madadana sehemu mbalimbali, story ni Yanga na Mamelodi. Na story si Yanga tu na Mamelodi, story kwamba Yanga ameshafungwa 4, wengine 3, wengine 5, kila mmoja anazungumza zake. Lakini kuna mchezo mwingine ambao unaanza kati ya Simba Sports dhidi ya National Al Ahly. Huu mchezo haupewi nafasi, hauzungumziwi. Unadhani ni kwa nini kwamba Simba wamewazoea sana Al Ahly ama mechi yenu ni kubwa zaidi?
Yanga na Mamelodi ndio mechi bora Afrika, ndio mechi kubwa kwenye robo finali, na ndio mechi ambayo watu wameenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya mataifa ambayo hayashiriki kwenye robo finali wakasema hii mechi hadhi yake itakiwa hao wakutane finali. Kwa sababu wamekutana robo, wameipa robo kama hadhi ya finali. Ndio maana inazungumza, na haizungumzwi Tanzania tu, inazungumzwa nchi mbalimbali za Afrika kwa sababu ya ubora wake. Au wengine watazungumziwa vipi wakati wanajua mechi imeisha? Tabia ya Mwarabu inajulikana kwamba ukienda nyumbani kwake shughuli imeisha, hata umfunge huku 10 ukienda kwake shughuli imeisha. Sasa unazungumziaje?
Wanasema wanajuana, lakini Kindoki, Simba na Al Ahly wanajuana.
Nani? Kujuana kwao ndo huko kwamba nyumbani unashinda, ugenini unafungwa, ndo kujuana kwao. Lakini hii timu bora hizi lazima zizungumziwe. Huyu anazungumzia Pacome, huyu anamzungumzia Shalulile, watu wanachambua mpira. Lakini ukienda kule, huyu anazungumza nyumbani na huyu anasema na mimi nyumbani. Sasa tunaangalia walivyokutana nyumbani na ugenini ilikuwaje kwenye knockout stage kama hivi, na kwa shughuli imeisha, baba Jeni bye bye. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo itazungumziwa sana na watu wakasema yawezekana bingwa wa safari hii atatoka kwenye hii mechi.
Mwenezi, nikuulize swali. Kuna kauli umeitoa pale mwanzoni, umesema kwamba hii mechi mnahitaji mashabiki zaidi kuliko fedha. Kwa mantikio mngeweka fedha pengine msingeweza kupata
Nimekwambia hivi, sikiliza huku nyewe, nimekwambia hivi, mechi hii ni mechi ambayo Yanga inahitaji matokeo zaidi kuliko mashabiki walipe viingilio. Yaani hatuangalii fedha za viingilio, Tunaangalia matokeo na umuhimu wa mashabiki kuja uwanjani.
Lakini watu wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema kama vile itakuwa ni tendency kwamba inapokaribia mechi kubwa kama hizi ambazo tungezani labda mashabiki wa Yanga waonyeshe ukubwa wao wa kutoa fedha, wao wanaingizwa bure.
Sio mechi ya kuonesha ukubwa wa mashabiki wa Yanga kwenye kutoa fedha. Washaonesha. Hilo halina mashabiki wa Yanga wanajulikana kwa kuujaza uwanja wa Mkapa. Hawashindwi. Hata leo ukiwaambia walipo watalipa. Sasa lakini hii ni timu ya wananchi. Kuna wakati viongozi wanaona ni fursa kwa mashabiki wetu kwenye eneo la mzunguko, wakatawala wakavimba kutokana na hali tuliokuwa nayo, na wakati tupo kwenye mfungo wa dini zote mbili, tupo kwenye maandalizi ya sikukuu ya dini zote mbili, mechi usiku, kwa nini usiwapunguzie hawa gharama za? Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba usiseme watazoea. Yanga hawajawahi kutabirika, Yanga hawajawahi kuzoea jambo. Mechi iliyoisha walilipa kiingilio, hawakulipa? Mechi hii hawalipi, mechi ijayo watalipa. Sisi tuna uhakika kwamba mashabiki zetu watakuja kulipa nusu viingilio, watalipa nusu fainali viingilio, kwa sababu tuna uhakika nao, tutakuwa nao. Ambaye hana uhakika yeye achukue viingilio vyake mapema, kwani kuna ugomvi?
Nani huyo? Nani Jimmy Kindoki?
Ambaye ukiona mtu ana focus kwenye kiingilio, maana hana uhakika kwamba kesho yake itakuwaje. Sasa sisi si tunamshughulikia Mamelodi, tunamfunga hapa bwana, wewe mechi inaishia hapa.
Kwa hiyo nyinyi mna uhakika risiti zinatunzwa hizi.
Wewe tunza hili City, tunamtoa. Yeye na nini na sisi tuna nini?
Jimmy, tuzungumzie kauli ya rais wa Yanga Engineer Hersi. Alifanya moja mahojiano katika moja ya television kubwa barani Afrika. Aliulizwa Al Ahly, sawa.
Al Ahly Television, ilikuwa Al Ahly Television.
Yeye ni rais wa vilabu barani Afrika. Jicho lake fainali ya msimu huu timu gani anaziona zinaenda kucheza fainali? Akazipointi National Ahly pamoja na Mamelodi. Wakati huo hatukujua kama hizi timu zinaweza kukutana. Ndio timu ambazo zimedondokea kwenye taifa letu, Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Kwa tafsiri hiyo, kauli ya rais huenda itageuka ama kauli ya rais itasimama vile vile.
Huo ni mtego. Huo ni mtego. Maana yake ni mtego. Ndio huo.
Majibu yake
Hawezi kujibiwa na mimi kwa sababu alisema rais atautegua tu. Ipo siku.
baada ya mechi ya Yanga na Mamelodi.
Tusubiri. Tusubiri.
Au ikishaisha mechi zote mbili.
Tusubiri. Lakini ni mtego.
Mwenezi, kuna kitu kinaitwa solidarity forever.